Ni wasaha mwingine tena tunakutana hapa katika mwendelezo wa darasa za Maalim Shafii The Don ambazo zimewasaidia Watanzania wengi, hasa vijana wenye kupambania ndoto zao. Kabla sijaendelea, nikukumbushe sehemu ya Kiswahili isemayo akili isiyofanya kazi ni karakana ya mzigo kichwani, na bora ubaya unaojua kuliko wema usioujua. Katika maisha yetu ya kila siku zipo hali ambazo huibua hisia za uchungu katika nafsi zetu. Unaweza kuwa mvumilivu wa mambo mengine yote, ila sikuvumilia mali yako uliyoitafuta kwa jasho ichukuliwe bila ridhaa yako. Bila shaka kama umewahi kuibiwa utakuwa unanielewa vyema sana, wala sihitaji kutumia nguvu kubwa kufafanua zaidi maumivu ya kuibiwa. Wapo watu wamechanganyikiwa kwa kuibiwa. Wapo watu wamekata tamaa ya maisha kwa kuibiwa, na kubwa kabisa, wapo watu wamejiua kwa kuibiwa. Kuibiwa kunauma sana. Hali ya kustaajabu ikizidi sana, unaweza kupigwa na butwaa na kubaki ukicheka ilhali inaumiza. Vuta taswira ya jambo hili. Umenunua gari kwa pesa za mkopo. Ukiwa katika hatua za mwanzo kukamilisha usajili na mambo mengine, umeregesha gari katika ua wa nyumba yako usiku wa siku ya kwanza, gari nyumbani kwako inaibiwa. Asubuhi kumechwea, unabaini gari kama limebaki bodi kama vile mfupa wa samaki. Wezi wameiba kila kitu kama vile taa, matairi na vitu vingine vyenye thamani vinavyoweza kuhamishika. Narudia, ikiwa ndio siku ya kwanza umepokea gari yako ulionunua kwa pesa za mkopo, unaweza kuangusha kilio kwa lugha ya Kiingereza, kilio cha kwikwi ambapo kimepambwa na msongo wa mawazo. Yaani mkononi umebakiwa na funguo ikiwa gari lipo juu ya magongo. Inauma sana. Vijana wa mjini wanatamani sana mafanikio ya haraka. Wanaamini katika njia za mkato. Wanaumizwa na maisha ya watu wengine, kutwa katika majukwaa ya mitandao ya kijamii kutazama maisha ya watu wengine na wao wakitamani kuwa kama wao. Hapa ndipo mbegu ya wizi na ujambazi inaanza kuota katika kifua cha mtoto wa kiume ama wa kike mwenye tamaa. Yapo mengi yenye kuhitaji kuyaangazia, tukimpuuza yule teleza wa Arusha ambaye amejizolea umaarufu kwa kuingia katika majumba ya watu na kuwataka kingono kisha kutoweka na kudhaniwa ya kuwa anatumia nguvu za giza. Wapo vijana wengine ambao wao zao ni TV, music system, pengine ukakwamisha katika kitanda na kuiba godoro pia. Hali hizi zinakera na zinafanyika wakati ambapo fahamu zetu zimeliwa na usingizi. Ipo sehemu ya Kiswahili isemayo, lala ukiamka utakuta pema si pema tena. Hii ni kutokana na wezi. Leo ni kuibie siri katika darasa hili. Kama kweli unaumia na mali zako kuibiwa, usipate shida. Nitakufundisha dawa maalumu ya kumvimbisha miguu mwizi atakayejaribu kuiba mali zako, anasema Maalim Shafii The Don. Na dawa hii ni hiari yako kumtaka umkute hapo hapo au akafie mbele ya safari. Ila kabla ya yote, na kukumbusha usikose kununua kitabu cha Maalim Shafii The Don kiitwacho Tiba Asili, ili uweze kuyajua mambo mengine ambayo hatuyatolei darasa, hivyo ukikosa shauri yako. Kwa wanaohitaji wampigie Maalim Shafii The Don kupitia simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Pia unaweza kumfollow Maalim Shafii The Don katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Tumechoka kurudishwa nyuma na wizi, na dawa hii ni maalumu kukomesha wezi, wadokozi, majambazi na wale vijana wa mjini matapeli ambao hujipatia mali kwa njia za udanganyifu. Mpaka sasa dawa hii imeshawafunza vijana wengi adabu. Ni katika maeneo ya Mwanza, Dar es Salaam, Zanzibar, Mombasa na maeneo mengine katika nchi jirani ambapo huduma zangu zinawafikia, anasema Maalim Shafii The Don. Katika maeneo yote kwenye darasa ya leo Na kuomba katika eneo hili uweke umakini wa hali ya juu sana. Ni eneo muhimu, pia ni hatari sana ikiwa hautonielewa na ukajaribu kutengeneza kwa maarifa ya juu juu tu na sio kwa uelewa thabiti. Hatua ya mwanzo kabisa, chukua vitu vifuatavyo na uvisage vizuri, kisha fata maelekezo hatua kwa hatua. Narudia tena, umakini unahitajika katika eneo hili. Jambo la kwanza linalohitaji umakini, hakikisha katika eneo lako la kuandaa tego hili liwe ni eneo ambalo halina upepo. Upepo usikupate wakati ukiandaa tego hili la kumvimbisha miguu mwizi wa mali zako. Angalizo, umakini unahitajika sana, ni hatari mno, si jambo dogo, kwani linaenda kugharimu maisha ya mtu. Anasema Maalim Shafii the Don. Mahitaji ni haya. Kwanza, tafuta miguu ya kobe. Pili, chura wa kwenye maji. Tatu, mti ulioozea kwenye maji. Nne, masizi ya chungu kinachopikiwa kuni. Na tano, ndekire. Changanya vizuri dawa hizi na utapaka kwenye kijiti kilichokausha ngozi yoyote, yaani ile miti wanayotumia kupigilia ngozi ili isikauke. Paka kwa kutumia mafuta ya kondoo. Maalim Shafii the Don anasema jinsi ya kutumia dawa hii ni rahisi sana, japo umakini unahitajika pia. Chonde chonde uelewe maelekezo vyema kabisa ili yasitokee madhara, japo tego humwendea yule aliyetegewa au aliyetenda wizi huo. Piga mahali alipokanyaga mwizi kama nyayo zake zinaonekana. Mfano, mara baada ya mwizi kuiba huwa wanaacha nyayo, kwani hawezi kuondoka bila ya kuacha nyayo. Sasa zile nyayo zipigwe. Hii hasa ni kwa wale wezi wa mashamba, nyayo huwa zinabaki sana. Ukichapa nyayo zake atapata tabu sana, kwani miguu yake eneo la magoti na kuanzia mapajani itavimba, kisha itaanza kutoa maji na itajaa kama aling'atwa na mdudu mwenye sumu kali kama vile nyoka mweusi maarufu kwa jina la nyamwiru. Itakuwa ni kama sumu mwilini. Atahangaika nayo kutafuta tiba maeneo yote duniani, lakini hatopata. Akienda kwa wataalamu wa mambo yasiyoonekana, wataona hili tego na dawa yake itakuwa ni kurudisha mali alizoiba na kuomba radhi. Akiomba radhi na kurudisha mali, ndipo miguu yake itapona na kuwa kama zamani. Maalim Shafii the Don anasema dawa hii ni njema sana, ni kiboko ya wizi, udokozi na ujambazi. Mmiliki wa mali atalala akiwa na amani kwa kujua ya kuwa mali zake zipo salama. Hii ni faida moja kwa mmiliki, na pia kwa mwizi. Dawa hii itamfunza kuacha tabia ya wizi. Wezi wengi wameacha vitendo vya wizi mara baada ya kukumbana na dawa hii. Dawa hii ikimpata mwizi, basi siku hiyo hiyo anatafuta suluhu ya kupona miguu na kuacha wizi mara moja. Jaribu kuvuta picha miguu ikuvimbe kwa tamaa za kidunia. Kiuhalisia, kwa akili ndogo hautakubaliana na hali hii na badala yake utaacha wizi. Wapo watu wanalala kutanga na dunia wakidai ya kuwa wamelogwa, kumbe walikuwa wezi awali na ambao waliiba mahala kwenye dawa hii ambayo ni kiboko ya wezi. Pia ukubwa wa dawa hii huwaendea wote waliohusika na wezi hao. Ukishapiga nyayo za mmoja wao, basi wote miguu huvimba, hata yule aliyetoa wazo, hata kama kufika eneo la tukio. Maalim Shafii the Don anatuambia madhara ya dawa hii kwa mwizi ambaye hataki kuomba radhi na kurejesha mali alizoziiba. Kiukweli kabisa hataweza kuyaepuka maumivu makali yatokanayo na dawa hii kiboko ya wezi. Sio kwa kuvimba miguu peke yake, bali kuvimba ikiambatana na maumivu. Madhara mengine ya dawa hii kwa mwizi ni pamoja na mwili kuchoka kila masaa, kuumwa kichwa mara kwa mara, kupata vimbe sehemu nyingine za mwili, kupata allergy, kukosa choo, kusahau sahau, kumbukumbu kupotea, miguu kujaa maji na kusababisha uzito uliopitiliza, kukosa hamu ya kula, kushindwa kutembea, hudhoofisha viungo mbalimbali vya mwili kama figo, ini, moyo na kadhalika, na mwisho kupungukiwa kwa nguvu za kiume, kudhoofisha mayai na kadhalika.
Naweza kumcheka mtu mwenye kuvimba miguu ambaye amejisababishia mwenyewe kwa tamaa za kidunia zilizomfanya kuwa mwizi. Wizi ni tabia mbaya sana, na vijana wanatakiwa kuona mambo zaidi ya kawaida na kuwaza na kuwazoa kwa fikra pevu kabla hawajajiunga na vikundi vya kihalifu kwa kufanya shughuli kama hizi za wizi wa mali za watu ama utapeli. Katika pitapita zetu barabarani tunakutana na watu ambao ni walemavu. Walemavu hao, ulemavu wao si kwamba ni bahati mbaya au ni mipango ya Mungu, bali ni tamaa za kidunia, na wakakutana na tego la dawa hii. Miguu haishi kuvimba pekee, miguu huvimba na ukichelewa kupata tiba au kuomba radhi kwa mwenye mali na kurudisha mali, basi unaweza kuangukia maisha ya ulemavu kwa kupoteza viungo kama miguu, anasema Maalim Shafii the Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la Maalim Shafii the Don. Usiache kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na makala zijazo. Ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.